Ina aina zake mbili. Kuna primary infertility lakini kuna secondary infertility.
Ndio. Mm.
Primary infertility ni kwamba unakuta wapenzi hawa wote wawili, aidha mwanamke au mwanaume, tangu wazaliwe hajawahi kupata ujauzito kama ni mwanamke.
Mm. Mm.
Kama ni mwanaume, tangu azaliwe hajawahi kutungisha ujauzito.
Mm.
Kwa hawa watu wanapokuwa wamekutana wakawa wanaendelea kutafuta mpaka ukafika mwaka mmoja na kuendelea, wakashindwa kupata ujauzito.
Ndio.
Hiyo kitaalamu inaitwa primary infertility.
Mm.
Ni kwamba wote ni kwamba tangu walivyozaliwa mpaka mwaka umepita wameshindwa kupata ujauzito. Lakini secondary infertility ni kwamba unakuta aidha mwanamke au mwanaume alishawahi kupata nini?
Mm.
Ujauzito.
Mm.
Naam, lakini baada ya miaka miwili mitatu kwenda mbele wakawa wanatafuta sasa wanashindwa kupata. Hiyo inaitwa secondary infertility.
Mm. Na inakuwaje unakuta mtu, tuseme mtu mwingine amepata mtoto wa kwanza, baadaye imekuja imetulia, anatafuta, anahangaika, hapati, ndo anaishia huyo huyo mtoto mmoja.
Naam. Mm. Naam. Naam, hapo sasa tunasema ndio kuna sababu mbalimbali ambazo zinatakiwa sasa zichunguzwe.
Ndo kama ina maana hicho tunaiweka kwenye secondary.
Ehe, manake huyu ambaye tayari alishawahi kupata, kama ni mwanamke alishawahi kupata ujauzito, aidha kwa mwanaume mwingine au kwa mwanaume huyo huyo, au kama ni mwanaume alishawahi kutungisha ujauzito aidha kwa mwanamke huyo au mwanamke mwingine, lakini baada ya hapo akashindwa kupata tena nini ujauzito.
Mm. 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 Mm.
Hiyo ndio inaitwa secondary infertility.
Okay.
Primary ni kwamba hajawahi kabisa kupata ujauzito tangu amezaliwa.
Mm.
Naam.